Na mtazamaji, na sasa tuangalie vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo. Naanza na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele, na linasema kwamba wagombea urais acheni tambo, asema Warioba, hakuna mwenye uhakika wa sifa walizozitaja, kazi ya kuwatambua waachiwe wananchi. Na vilevile kiatu kwanza benzi baadaye, asema Balozi Chokala. Wanaoshawishi kupigiwa kura kwa rushwa kukiona, yasema Chadema. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele, wasaka urais CCM wavuruga wabunge, waamua kuunga mkono, wasaka majimbo wanayofanya mapinduzi, wafanya biashara wenye viti halmashauri wajifua hadharani, serikalini viwoni, ofisi za achwa wazi, utitiri majimboni kama uraisi. Na vilevile Chokala wa 38 kuomba urais CCM, Warioba asema Watanzania waache kujitangazia uadilifu, ataka wananchi ndio wapime kwa kuwa wanawajua. Gazeti la Zanzibar Leo, mafao polisi wastaafu utata, wadai hayalingani na muda wa utumishi, mifuko ya PSPF GEPF yabebeshwa lawama, utunzaji ovyo kumbukumbu wadaiwa tatizo, Kamishna Hamdan akiri kuwepo kwa kasoro. Na vilevile waziri aagiza kufungwa maduka yanayokwepa EFD. Kamati maalum ya NEC Zanzibar kukutana hii leo. Gazeti la Mtanzania, Ukawa wamtaka Lowassa, wasema vita ya urais CCM ni mchezo wa kitoto. Wagombea urais CCM kufika 40, hilo ni swali. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Lowassa ngoma ya kitoto, asema Mbowe, asema Ukawa ni shughuli nyingine, amtaka amalizane na Membe na Sumaye. Warioba awalipua wasaka uraisi, awaonya waache kujinadi waadilifu, ashangazwa na wanavyotoa bahasha. Kifo cha Mufti chaibua mapya. Mzalendo ni mchaka mchaka kila kona ya nchi. Membe tupimeni kwa sifa za uongozi. Januari naye asema nina maandalizi ya kutosha. Ngeleja sina suluhu na ufisadi wala rushwa. Nchemba nitawavusha Watanzania. Lowassa tayari nimeshafunga goli. Nyalandu asema tusiwagawe wana CCM. Na vilevile India yakubali kuendeleza sekta za maji utalii nchini. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti la Jambo Leo. Kura za urais zaibua mazito. NEC yasema utaratibu hautabadilika ng'o. Vyama vya upinzani vya ufia kuibiwa kura. Balozi Chokala achukua fomu. Kikwete Mkapa wagonganishwa. Na vilevile Zitto abeza sifa za wagombea urais CCM. Gazeti la Majira nasema kwamba mbio za urais CCM, mgombea wa darasa la 7 atoa mapya, atumia usafiri wa bodaboda kusaka wadhamini, apata mapokezi makubwa Simiyu, asindikizwa stendi ya basi kwa msafara wa pikipiki, ataja vipaumbele vyake. Membe Lowassa watoa siri nzito, Nyalandu akosa wadhamini mjini, aenda vijijini. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele anasema kwamba Benki Kuu ya Tanzania yazungumzia sintofahamu kuhusu sarafu ya shilingi 500. Na vilevile hoteli ya Slipway yapigwa marufuku na NEMC kutoendelea na ujenzi wowote katika ufukwe wa bahari. Gazeti la Sunday News nasema kwamba kemikali hatari hutumika kutengeneza pombe haramu ya gongo. Ni utafiti huo umefanywa katika wilaya ya Rombo kule mkoani Kilimanjaro. Na vilevile kada mwingine wa CCM achukua fomu kuwania urais ni Patrick Chokala. Wakimbizi waonywa na serikali kutojihusisha na shughuli za kisiasa. Mtazamaji, sasa tuangalie burudani na michezo kwa magazeti haya. Naanza na gazeti lile la Sunday News Sports. Nalo nasema kwamba klabu ya Simba yamweka sokoni Okwi kwa shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Timu ya JKT yatawala katika michuano ya majeshi. Gazeti la The Guardian upande wa michezo nasema kwamba Joseph Ngimba wafuzu mashindano ya kimataifa ya riadha. Na vilevile timu ya taifa ya mchezo wa taekwondo yajiandaa kukaa kambini.
Gazeti la Majira michezo, Chile yaifunga Bolivia 5-0. Dida Msuva wasitisha ufanyaji mazoezi Yanga. Gazeti la Jambo Leo, Yanga Azam Oroho Kwatu, TFF yaridhia wachezaji wa kigeni saba, na vilevile JKT yang'ara majeshi MM. Neymar nje Copa America, Chile kicheko. Gazeti la Mzalendo upande wa michezo anasema kwamba najipanga klabu bingwa Afrika, asema Pluijm, na vilevile Mwingereza wa Simba kutangazwa kesho. Tanzania Daima michezo, TFF yazitega klabu, na vilevile MTZ yaipigia tatu Aspire. Gazeti la Mtanzania, Simba kuimarisha ulinzi, TFF wachezaji wa kigeni. Na vilevile gazeti la Zanzibar Leo, safari ya Awesu yayeyuka. Safari ya Awesu USA yayeyuka ni ile ya kushiriki Olimpiki maalumu ya dunia. Wachezaji saba wa kigeni ruksa VPL, ni wakati wa Zanzibar kuandaa UMISETA. Habari Leo michezo, TFF yazikubalia Simba na Yanga sasa ruksa wachezaji saba wa kigeni. Nyambui aondoka RT na siri moyoni, na vilevile Serbia mabingwa wa dunia under 20. Gazeti la Nipashe michezo, Pluijm aitamani Simba Kagame, Cannavaro ataka Noj abaki Stars. Sasa tuangalie magazeti haya ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la Star Sports ukurasa wa mbele nasema kwamba Kamara ngoma ruksa Yanga, TFF yabariki usajili wao, Tegete afunguka kuachwa Yanga, Azam FC ya mnasa kiboko wa Simba Yanga. Nyuma ya gazeti hili ni kwamba kifungoni Neymar afungwa afungiwa mechi nne. Mshambuliaji wa Brazil Neymar atakosa mechi zilizobaki michuano ya Copa America baada ya kufungiwa kutocheza mechi nne. Na Van Persie apewa mbinu kung'aa Man United. Gazeti la Sports Starehe nasema kwamba TFF yaipa Yanga ngoma Kamara, yataka iweke mezani dola 4,000 tu. Taifa Stars nyapi nyapi, Van Gaal amuonya Van Persie. Kocha mpya Simba huyu hapa. Tugeuzia kurasa nyuma gazeti nasema kwamba ni warning, Robin Van Persie amepashwa wazi, anatakiwa kuimarisha kiwango chake katika kipindi cha mazoezi. Tuangalie gazeti la The Sports nasema kwamba yametimia Simba, Van Gaal amuweka mkwara Van Persie, na vilevile mrithi wa Terry asajiliwa.